Bunge hii leo limepitisha mswada wa marekebisho ya viwango vya ushuru ya mwaka 2020. Mswada huo vilevile unapendekeza kupunguzwa kwa ushuru wa uagizaji wa bidhaa maalum za matibabu katika sekta ya afya. Seth Olale na taarifa kamili.
Ni shughuli iliyochukua takriban saa 3. Mswada huo ulipitishwa awamu ya pili katika kikao cha asubuhi ambacho hakikuwa na wabunge wengi kutokana na agizo jipya la kupunguza utangamano nyakati hizi za homa ya korona.
Today this House stands to ensure that we put in place measures that shall keep all Kenyans of all walks of life safe and keep on moving. And I'm proud of the National Assembly because we stood to be counted during these difficult times.
Mswada huo ambao ulipendekezwa na Rais Uhuru Kenyatta unapendekeza kwamba wafanyikazi wanaolipwa mshahara usiozidi 24,000 kutokatwa kodi yoyote. Aidha, ushuru wa thamani ya bidhaa VAT utashushwa kutoka asilimia 16 hadi 14.
This mask we are telling Kenyans to buy carries a duty of 25% plus 18% VAT.
Kupitishwa kwa mswada huo kumeleta hisia tofauti kutoka kwa raia.
Mwenye anashughulika na ile anapata usaidizi pale kwa zile VAT ni mwenye anafanya biashara, lakini sisi kama common mwananchi unapata biashara ya 100 ukule kwa tumbo, najua hiyo haikuaffect sana.
Ile kitu itasaidia hata kama tax imeondolewa ni serikali kufanya ile tunaita stimulus package ya kuona wafanyabiashara wale walikuwa wanalipa tax na ile pesa walikuwa wanapata itafanywaji waweze kurudi kwa biashara zao.
Wakenya watapata afueni kikamilifu punde tu Rais Uhuru Kenyatta atatia saini na kuweka mswada huo kuwa sheria. Seth Olale, NTV, katika majengo ya Bunge, kaunti ya Nairobi.
Serikali imetoa ilani kwa Wakenya zaidi ya 50 waliotoroka karantini katika taasisi ya mafunzo ya utabibu ya KMTC Nairobi kujisalimisha kwa hiari kukwepa adhabu itakayofuata. Aidha, waziri wa afya Mutahi Kagwe amewataka Wakenya wanaowajua kutoa ripoti kwa polisi kwani wanahatarisha maisha ya Wakenya wengine. Waziri Kagwe alizungumza hayo wakati akitoa ripoti ya kila siku kuhusu maambukizi ya COVID-19, huku akisema kwamba idadi ya watu walioambukizwa hapa Kenya sasa imefika 303 kufuatia visa 7 vipya katika saa 24 zilizopita. Helen Aura na maelezo zaidi.
Video hii iliyosambazwa mitandaoni ilikuwa ithibati pekee kwamba kuna watu waliotoroka kutoka karantini katika taasisi ya mafunzo ya utabibu ya KMTC Nairobi hiyo jana, na iliwaghadhabisha wengi. Lakini waziri wa afya anasema waliofanya uhalifu huo sio hao pekee.
It is not just in KMTC that people have escaped from quarantine. In fact, Mandela was the first place where people escaped from quarantine. And I would like to agree that it is not possible for people to simply walk out of an institution that has got security forces, that has got people charged with the responsibility of ensuring that people stay within the quarantine facilities.
Rais Uhuru Kenyatta hivi leo amewaonya waliotoroka huku akiwakumbusha kwamba mkono wa serikali ni mrefu na kwamba watarudisha karantini kumaliza kipindi chao cha uchunguzi. Hayo yameibuka huku idadi ya walioambukizwa virusi vya korona nchini ikiongezeka huku kufika 303 baada ya serikali kutangaza visa 7 vipya. Visa hivyo vipya vimepatikana kutokana na sampuli 707 zilizopimwa katika saa 24. Wote hao ni Wakenya.
We are particularly concerned about mental health. Towards this end, we have established a psychiatric and psychological care help framework over this period. If you feel distressed and needing counseling or psychological care, please call 1199.
Serikali pia imewasihi Wakenya kuwa waangalifu kwani baadhi ya Wakenya wanafanya mzaha kuhusu janga hili la korona huku wakitoa na kufanya kejeli.
Where the COVID-19 cases in Somalia have multiplied ninefold in a single week, from 26 cases on April 13th to 237 by yesterday.
In our neighboring Tanzania, the numbers have swollen sevenfold. These developments concern us. They might translate into frightening reality for the Horn of Africa.
Helen Aura, NTV.